Simba mji mdogo wa Himo. Hapa nipo katika kata ya Njia Panda, tawi la Simba Njia Panda lina uongozi wake. Nimepata hii taarifa kwa muda mchache sana kwamba Mheshimiwa Ahmed Ally pamoja na uongozi wake watakuwa na msafara wa kupita katika maeneo yetu kwa ajili ya kazi maalum ya kitaifa ya Simba. Simba! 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 Basi kwa tukio hili la leo kwa hapa Njia Panda tunaliona sisi kama wakazi wa Njia Panda pamoja na Himo, tunaona leo hii tunaye mgeni rasmi ambaye ni Ahmed Ally, ambaye ni semaji letu la Simba, ingawa walio wengi wamempa jina lingine wanaita semaji la Kafu. Simba! Kwa hiyo sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakukaribisha sana Njia Panda, tunakukaribisha sana mji mdogo wa Himo, tunakukaribisha sana tena sana. Walioko mbele yako ni washabiki na wanachama wa Simba Sports Club katika mji mdogo wa Himo pamoja na Njia Panda. Hivyo sasa nichukue nafasi hii kutambulisha viongozi wachache walioko hapa katika tawi letu hili la Njia Panda. Makamu mwenyekiti wa Simba tawi la Njia Panda popote alipo asimame apunge mkono tafadhali.
Wana Simba! Simba! Sijapata ridhaa ya kuzungumza mwenyekiti kidogo.
Ruksa, karibu. Ongea kidogo.
Asante.
Karibu sana.
Kwanza kipekee nitoe shukrani za dhati kwa msemaji wetu wa Simba, kwa sababu tulimsubiri sana aje tushiriki pamoja naye kufungua tawi hili, lakini kwa sababu Simba ilikuwa imebanwa na mechi za kimataifa, tukafanya zoezi hili tukiahidi kwamba baada ya muda tutakuja kulifungua rasmi pamoja na yeye akiwepo. Lakini leo kwa mapenzi ya Mungu leo amefika kututembelea. Lakini na sisi tunamuomba, tunamueleza ukweli kwamba Simba Njia Panda wapo pamoja na uongozi wa klabu, na tunapongeza kila hatua ya klabu inayoifanya. Sisi hatusikilizi majungu ya watu, Simba isonge mbele. Simba! Asante. Endelea.
Asante, tunamwomba katibu wa tawi la Njia Panda aje hapa asalimie. Mweka hazina popote alipo tafadhali. Karibu sana.
Weka hazina yupo. Fanya hesabu hapo kidogo.
Sogea, sogea, sogea.
Makazina bado hajanunua jezi.
Alafu natuangusha.
Salimia, salimia.
Ah, sawa. Tuangalie mbele hapo.
Chukua hela tawi uje ununue jezi.
Wana Simba! Wana Simba! Kwa majina anaitwa Macmillan Meela, ni mkazi wa Njia Panda, ni mweka hazina wa tawi la Njia Panda la Simba. Kwa hiyo niwakaribishe sana, tulikuwa tunawasubiria sana kwa hamu kuja kufungua tawi letu au kututembelea, lakini tunashukuru leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunashukuru tumefika kwenye tawi letu. Karibuni sana Njia Panda.
Asante sana.
Asante, asante. Basi mwingine tuliye naye tunaomba aje ambaye ni msemaji wa tawi la Njia Panda. Mheshimiwa mgeni rasmi, matawi yetu yana wasemaji. Dhamira ya kuweka wasemaji ni uhamasishaji kwa upande kwa kuhamasisha wanachama wa Simba kulipia kadi pamoja na mambo mengine ya kushiriki mikutano. Ndio maana tumeweka wasemaji wa matawi. Tunaye ndugu yetu Elisha ambaye ni msemaji wa tawi hili, popote alipo aje asalimie.
Ah, amefika.
Simba.
Simama hapa kati, simama hapa kati.
Kwa majina naitwa Elisha Mtenga.
Ngoja ngoja, simama hapa, simama hapa.
Hapa.
Haya, angalia mbele.
Kwa majina naitwa Elisha Mtenga. Mimi ndio msemaji wa tawi hili hapa. Simba.
Msemaji mwa maneno una. Kwa kamera.
Sasa namkaribisha rasmi msemaji wetu, lile semaji la Kafu, Ahmed Ally oye! Ahmed Ally oye! Sasa tunamkaribisha katika viunga hivi vya mji mdogo wa Himo, hususan tawi hili la Njia Panda, aseme kidogo na wanachama hawa wa Simba Sports Club pamoja na washabiki, atoe mawili matatu na hatimaye tupate fursa ya kuweza kuelekea katika tawi lile la Simba katika mji mdogo wa Himo ambalo liko pale Himo Center. Amelifungua rasmi. Karibu sana msemaji wetu, zungumza na wadau. Karibu sana.
Simba!
Nguvu moja.
Simba!
Nguvu moja.
Ubaya!
Ubwela.
Ubaya!
Ubwela.
Ndugu zangu wana Simba wa tawi la Simba Njia Panda Himo, leo tunao furaha kubwa sana kuja kujumuika nanyi kwenye tawi lenu hili Nilipata mwaliko wa kuja kushiriki shughuli ya uzinduzi wa tawi hili, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya majukumu kuwa mengi, nikashindwa kufanya hilo, lakini nikajiwekea nadhiri ya kwamba lazima nipite pale tawini kwenda kuwasalimia wanasimba wa Himo, wanasimba wa njia panda, na Mwenyezi Mungu hii leo amejalia nimefika hapa. Ndugu zanguni, kwa sababu ya hali ya hewa nifupishe hotuba yangu, niseme tu ya kwamba nina furaha kubwa, lakini dhamira yetu kubwa kutembea katika matawi mbalimbali ni kuhamasisha wanasimba kununua jezi, tena kununua jezi original za klabu yetu. Niwapongeze wale wote ambao wamenunua jezi baada ya kufika hapa, lakini zoezi hili ni endelevu. Wanasimba tuendelee kununua jezi, lakini sio tu kununua jezi ili mradi nyekundu, ni kununua jezi halali, jezi original ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kununua hapa wanunue, lakini kwa wale ambao bado riziki haijakaa sawa sawa waendelee kujitafuta, lakini kwenye kujitafuta kwako usiende kununua jezi feki. Kwa hapa njia panda na ukanda wote huu wa Moshi na Arusha wako wauzaji ambao wanauza jezi original za klabu ya Simba. Twende tukanunue hizo, tuachane na jezi feki. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Msafara wetu unaendelea, tunakwenda Himo na baadaye Moshi, safari inaendelea. Asanteni sana.